Me, I believe unaweza live life yako very humble and you are happy. Toa tu hii ujinga yenye tumewekewa na mzungu kwa kichwa. Popote pale ulipo unaweza ishi fresh, unaweza kuwa asubuhi unaamka unachimba mihogo pale, unachemsha, unakula, unakuwa na raha. You could be happy, bro. Unajistress kwa sababu gani? Umeona watu wengine wako na magari, wewe pia una struggle, nataka nipate gari. Why not enjoy your life as you're also working to get that car? Enjoy your life sahi. Asubuhi tembea, enda kazini, feel good, feel fresh. Sikiza mziki wako kwa headphone. Enjoy that process.
Good morning, good evening, good afternoon, hata good night uchukue. Whatever time you're watching this, welcome back. This is Tukutane Podcast. We are back with my brother James Mangi.
Yeah. Yeah, we are back. We are back tena. Another day of podcasting, another day of discussing issues concerning life. Si ndio? Leo hapa tuko na mgeni na atatuambia yeye ni nani, anatoka wapi, anafanya nini. Tupige story mbili tatu na yeye, then we call it a day. Au si vipi?
Feel fresh kabisa.
Fresh kabisa. Karibu sana mgeni wetu.
Shukran. My name is Ken, Kenkurt. I am a rapper, mi hukuwaga producer pia. Nimekuwa kwa industry for around, you could say, 8 years. Nimework na wase kadhaa. Yeah, so I know a thing or two.
Rapa.
I'm a rapper, I'm a musician, I produce, I write, nafanya vitu nyingi.
Ndio maana kuna nashangaa, mshikaji huyo na Eminem hapa hapa hivi. Anafanana tu hapa. Kidogo. Hiyo nasema leo tuko na Eminem bwana kwa set. Karibu sana, karibu sana huku ni Tukutane Podcast. Na vile tunaendelea hapa na
So Kenkurt ndo jina lako la mitandaoni ama hiyo ndo official
That is my official name na hiyo ndo jina yenye kwa sasa naitumia professionally pia.
kwa music?
Yes.
Oh.
Nice, nice, nice. A Kenyan kabisa kabisa.
Yes, Kenyan.
Okay. Good. Today I want us to talk about your work. Sana sana your work.
Yeah.
Vile una balance work na friendship. Nikisema hivyo, wajua marafiki wengi siku hizi bwana. Ama ni wote, ni wengi.
Marafiki wengi. Maana sipo hapo.
Marafiki wengi.
Mimi kama rafiki yako sipo.
Marafiki wengi yani tabia zao ni kwamba kama anataka vitu vya bure ndo anakukumbuka wewe kama rafiki yao. Lakini ikifika time sasa ni kazi professional, wanalipa watu wengine. Isha kutokea hiyo.
Hiyo imetokea sana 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 kwa mziki. Hiyo ni kitu yani inabidi uzoee, but I think hapo sasa ndo tunafika kwa where you have to set those boundaries, how much you value your work na what you are willing to give for free, na zile vitu zenye you are not willing to give for free, 'cause pia lazima ujijenge na lazima ujiheshimu kwa ile kazi yako iko worth something.
Hivyo free.
How do your friends handle you ukiwaambia no to something without you feeling guilty?
My friends, mi naamini mabeshte zangu ni wale wenye hata kwa kazi watanielewa nikiwaambia hiki kitu fulani mi siwezi kukifanya under these conditions, na kama hata itake vizuri, basi siamini kama huo ni rafiki yangu, maanake rafiki yangu ni ule mwenye anataka kunijenga pia.
Unataka kusupport.
Lazima nielewe kwa pia huyu yuko kazini na hii kazi yake lazima impatie kitu.
Si bure tu.
Huku dunia hakuna kitu ya bure. Unasikia we, mimi nikifungua biashara Harry hakuna kuja kunikopa useme huu.
Bro, nishawahi kukopa.
Sinasema tu.
Sawa, uko na biashara, nishawahi kukopa.
Ama uje useme, ama unakuja unasema mimi nachukua hii product nitakulipa siku nyingine.
Sijawahi bro. Bro, sijawahi bro.
Labda sikuongelea, labda namuongelea wizi.
Ongelea hata Peter labda ama Luka.
Hata apita analipa, wizi alipi kabisa.
Oh. Lakini mimi sijawahi bro.
Ni muhimu awalipe.
Na kulipa ni muhimu kwa biashara yote ya rafiki yako. Usiende pale kwa sababu unataka favor alafu unaenda ukalipe kwingine. Hata kwa magrafa pia wengine wanakuja wanasema tupige picha kwa sababu rafiki yako.
Lakini kwa grafa mwingine unalipa haraka haraka. Mimi sipendi watu wa aina hiyo mimi.
Eh.
Ndio maana ni kama sina marafiki wengi. Kwa sababu wanapenda sana hiyo tabia kukopa.
Nimeona hata unaona kwa usanii sana sana utapata like wasanii ni watu wenye, to be honest, si ati ni kama hii system inatufavor. Hii system iko against artists. So siwezi laumu wasanii sana kwa sababu everyone is looking out for themselves. Alafu wengi hawajapata hiyo chance ya kulearn hiyo professionalism ya kuwa hiyo kuna steps zenye lazima utake. Hata kama mtu anakufanyia bure, lazima mkue under sort of agreement. Hauwezi expect tu huu mtu kwa sababu ni mshikaji anielewe struggles zangu. Unaelewa, lazima pia umuelewe yeye chenye anatafuta ndo mreach a compromise. Sasa shida inakuja pale kwa ile msanii anafika mahali ana feel like shida zake ni kubwa sana kushinda za watu wengine. So anakuwa na hizo expectations kuwa lazima watu wa compromise for huyu msanii, lakini yeye haoni kuwa yeye pia lazima make compromises. Ndo unapata sana sana maproducer tunapata shida na wasanii. Manake msanii anakuja, mnakuwa na hiyo agreement, sawa, tufanye hivi hivi hivi, si ndio? Mna agree. So katika ile hali ya kujenga, baadaye unakuja realize like huu mtu amekuwa akienda akilipa mahali pengine. Hapo ndo panajenga ule uadui wa kuwa, cause huta feel vizuri, mtu alikuja akakueleza kwamba umsaidie, at the same time ako na pesa ya kulipa mahali pengine, so kwani havalue kazi yako, anaona ile kazi ya ule mtu mwingine.
Ile ndo naweza lipiwa, hii yangu ni ya bure.
Yaani huwa sipendi vibaya sana. Kwanza nikirealize unanifanyia hivyo, mimi na wewe hatuwezi endelea kwa mabeshte, hatuwezi kabisa yani. Na kupunguza yani roho safi.
Yeah.
Na kukata kabisa yani mimi na kwanza nakupunguza bro.
Au siwapunguze nani, waeke mahali pa
Hapo mahali kwao sina sasa mimi.
usiwapunguze.
Binafsi mimi hapo mahali sina.
Wapunguzi unaweka tu kando, unaweka tu kando.
Unamweka sekta yake, unajua huyu si mtu mwenye naweza fanya kazi naye, lakini si ati hamwezi kuwa marafiki. Bado mweza kuwa marafiki.
Lakini kazi hatuwezi fanya.
Ni sasa ujue huu mtu je, naweza fanya naye kazi ama kama ni kazi naweza fanya naye kwa kiwango gani?
Mwisho wa kazi ni wapi? Maana
Ehe, hapo sasa.
Sasa ngoja nikuulize. Ishaifika point yani ni lazima ufanye kitu ambacho kiko against your work ethic ndio upate hiyo kazi.
Naamini kila mtu anafika hapo. So it comes down to your choices, na tunarudi pale pale ni mwisho wako ni wapi? 'Cause kila mtu mwisho wake ako na mwisho wake, na kila mtu mwisho wake ni different kulingana na values zake, venye amelelewa, vitu zenye anaamini. So kila mtu anafika hapo na kila mtu ana compromise at some point. So una compromise kiasi gani? Juu hata ukimwambia mtu mi nitakufanyia offer, tuseme kikazi, amekuita mahali kazi, lakini anakuambia mimi kazi naweza lipia only, let's say, 3K per tracks. I'm just putting a figure. Na wewe let's say una charge kama 5K na umwambie, "Okay, I'll do this if you give me kazi ya more than 5 songs, then nitakufanyia hiyo."
Nitakufanyia hiyo 3K.
That is also a compromise you have reached. So wewe unaweza ona ya mtu mwingine, huu mtu like ana make compromises za kifala, lakini hiyo ndo limit yake. Hapo ndo mahali kwenye yeye anaweza fika kucompromise kabisa. Wewe huwezi fika pale. So kila mtu ako na hiyo limit yake, mi naamini. Ni ujue tu wewe una value nini zaidi hapo tu. But mi nimefika hapo mahali kwenye hiyo I have to sacrifice something just to get a job. Na why in a heart, because I do value my work, but nimefika.
So hapo kwa hiyo point hiyo huwa kazi yako inaendelea fiti ama kuna struggles unapitia kwanza?
Both.
Fiti na struggle zote ziko.
Kuna Kuna wengine huwa like hiyo kazi itaenda poa juu mtu ataenda kupenda kazi yangu labda na ako willing kupay for more. Kuna wengine not so much. Sasa hapo ndo unakuwa inabidi ukue a bit ujue kuanalyze ni nini una lose, ujue kama utamanage vipi losses zako na kama next time you are willing to take the same risk, sindio?
Yeah. So ni vitu gani wewe, yani wewe kama producer hautawahi kabisa compromise?
My art, mimi naweza jicompromise in terms of how I spend my time, kama nitafanya nini katika hiyo time yenye nitakuwa naye hapo, like naweza compromise na hapo. Like I feel kila mtu ana deserve kupewa time ajionyeshe yeye mwenyewe, si ndio? Ajionyeshe kama yeye ni mtu type gani.
Uwezo.
Lakini sasa mi si compromise na my art. Like ukiniambia you want art for this worth, si ndio? So mimi nitacheki ile do. Tuseme hii ni do, because there are different kind of payments.
Ni kweli.
Kuna favors, kuna ina depend unacheki, because money is just a currency na currency inakuja in many forms. So umeamua, okay, this is what they are willing to pay you, si ndio? Na hatafika pale. So hapo what are you banking on? You are banking on human resource, because huu mtu ukimpatia service nzuri, si atarudi tena kwako?
Kabisa.
Definitely.
You do want that, si ndio? Atapeana good word of mouth.
Utaongea kwa wengine.
Kuna hiyo. So for me personally, to me huwa most of the time I compromise on an artist's worth. Huyu mtu amenikujia, amesema like, yo, nimfanyie kazi, aezi nilipa fresh. Ntacheki huyu msanii anaweza nisaidia na nini. Nikimtengenezea track fiti, fans wake watasikiza, si ndio?
Kweli.
Mabeshti zake watasikiza, si ndio? I will build a working relationship with this person who is also a good artist. Akikuja kuwa na uwezo, unacheki, atakuwa anaweza kuni benefit, si ndio?
Ni kweli.
Kuna hiyo. But sasa kuna wasanii wengine I feel hata wewe mwenyewe ni ujiangalia, not that they are bad artists, lakini unaangalia huyu mtu anakuongezea nini ama ananirudisha nyuma. Je, niko ready kuput in hii extra work ya kumbuild hu mtu if I'm not getting anything? So kuna hiyo. Na mimi personally, at this moment I feel like I need to work on myself kwanza ndo nikuwe katika hiyo point yenye I can make such sacrifices zenye naweza build mtu na najua anani drag nyuma, unaelewa?
Kweli. So what you are trying to say ni kwamba hata kama mtu amekuja malipo ni kidogo, but you will do your best kwa hiyo kazi. Ama
If I commit to the work, I will definitely do my best.
hutaangalia hela iko vipi nini, mimi acha kazi yangu nipige fiti iniuze mbele mbele.
Aha. Ni convenience tu. Mtu akikulipa do ya kuwa you don't need to look for another job, si ndio? So ile time yako iko free, you can give your best. Lakini mtu akupatie do ya kwamba hii do, like umeenda ukalipa studio, let's say session ili umfanyie, ile do inabaki less hapo, ume compromise tayari, umekata do kwa studio, unabaki na do less and you need to do other things. Utamfanyia kwa haraka ili umalize ufanye job zingine, si ndio? It is common sense.
Ni kweli.
So yule msanii ni ajue chenye analipia pia, he's paying for your time, unacheki? So ni ajue pia ule muda wako, if he's ready to pay more, he will get more time and he will get quality service zaidi. It is as simple as that. Hivyo ndo unafaa, I feel katika hii system ya capitalism, hivyo ndo unafaa kubuild nani, respect na art yako. Wezi niambia mtu atakukujia akulipe 50K na umfanyie kazi same na mtu mwenye amekulipa 5K. It makes zero sense.
Yeah. Ni kweli.
Hapo hata watu wataanza kuquestion your legitimacy, si ndio?
55.
Lakini
I make sense kabisa.
It makes sense.
hapa sasa we have a case whereby mimi sasa sijui kabisa, yani Masuala ya kuimba haya, masuala ya kurapa. Si kwa kabisa yani Harmorapa yule Simple Boy vitu kama vile unakuta.
Yo bro,
Boy.
kwa mtaji huko.
You don't need, hauhitaji kujua.
Simo kabisa, lakini sasa mtaji wangu yani sasa niko vizuri yani niko na pesa yani vizuri kabisa nimekuja kwako.
Uko vizuri.
Yani sijui kitu yani.
Unaweza lipia service nzuri yani.
Lakini sasa hiyo time yako nimelipa vizuri yani.
Yeah.
Unamfanyaje mtu kama huyo sasa?
Mtu kama huyo,
Kwa sababu hapo kumbuka hapo tayari anaweza shukisha brand yako. Maana yeye hajui kabisa kuimba yeye. Alafu producer sasa kila akiimba anakutaja producer ni
Katika mziki kuna services za kila mtu.
naudhika.
Kwenye hii photography yenu, mna waga mko na makeup artists, si ndio?
Kweli.
Mko na watu wa lights, mko na watu wenye wanafanya marketing, si ndio? Pakikuja mtu hapa hivi mwenye mtaona like look yake kwa hizi picha zenye anataka haikai fresh, mtaita makeup artist, si ndio?
Haikai fit.
Sura iko kwa ndani.
So like yo mkiita msee wa lights pia akae fresh zaidi nini, mconsult mwambie basi yo hizi picha zenye unapiga kwa hii social media yako zitasonga zaidi tukilipia ads, si ndio?
Yeah.
Hapo mmeongeza service ingine. Si this person is ready to pay. The same thing kwa mziki. Mtu amekuja hajui kuimba, hajui kuandika nini. As a producer, you can either call someone else akuje amsaidie kuandika, umwite mtu mwingine mwenye anajua kuimba, amfundishe, amwambie imba hivi nini.
Msaidia sana kumfunza.
Kuna vitu kama hivyo. Pia unaweza choose kumrecommend aende apige zoezi kwanza. Hiyo iko. And most of the time kwa mziki maproducer wengi wenye wanatry kutengeneza do hawana hiyo time ya kuambia enda ukapige zoezi
Ni kweli. Leta do nikupige biti nenda.
wewe. So kama uko na do utaenda kupatie vocalist hapo, utrainie mtu wa kuandika nini. Ukitaka huyo producer kama anajua kuandika atakusaidia kuandika.
Atakuandikia.
Mi ukikuja kwangu ukinilipa fresh naweza kuandikia. But I would also recommend to you after hapo, yo bra, enda kajifundishe. Kwa hiyo unafanya fanya vitu asubuhi asubuhi unaandika karhyme kadogo nini, unapiga zoezi ya sauti.
Kuandika mwenyewe.
Iko hiyo. Ni services tu zenye ziko pale ndani ya hiyo kazi. Like any other job.
So kaka G unaweza kwanza.
Mtu yoyote.
Kwanza kwa producer.
Kwa rapa.
Mtu yoyote anaweza.
We bonge la stamina tayari mahali.
Kipaji bro. Si kila mtu anaweza kuwa rapper bwana.
Sio kila mmoja anaweza kuwa rapa, lakini si wapo unawasikia wana rap huko.
Kila mtu. Kule kurapo si kama huku kuimba tu tayari bro, unaweza ambiwa imba hivi. Kurapu kuna vitu vyake bro.
Au sio?
Wallahi si kama hii kuambiwa imba sauti juu hivi nini. Kuna vitu vyake bro. Si kila mtu anaweza kuwa rap. Unaona huku kuimba huku kwingine huku kila mtu anaweza. Unaweza funzwa ukaambiwa kula hivi, imba hivi, sauti yako hivi. Lakini kuflow mpaka uende faster nini? Kipaji kile, mazoezi yako kwako kwako.
So namsikia Jones hapo ni kama tu mambo kidogo tu yale.
Mambo kidogo.
Bora tu unajua kuongea haraka haraka. Unaweka si tunamsikia anaitwa nani huyu Regan. Regan naye pia ana rap tena ana rap kikwetu kabisa. Sasa yale maneno yake.
Lakini kuna talent pia.
Kuna talent.
Kuna talent, kuna passion, kuna inspiration. So as much as kuforce kuko hard work.
Usisahau kuforce pia kuko. Wengi wanaforce tunawajua.
Asikufosi pia kuko.
Lakini ni njia yote itakufikisha.
Au si?
All roads lead to Rome. Unacheki? Wewe una try kufika pale mahali, hata ukazunguka hivi ukazunguka hivi, as long as compass yako ina point pale, itakupeleka pale pale tu bado.
Nice.
So vyovyote vile utafanya, nani, just do it and you will get there. Yeah, that's why unasikia just do it, Nike. Hiyo ni nani kubwa sana.
Wewe jaribu tu.
Just go. Unacheki, utafika.
Fika pale.
Don't stay where you are.
Kwa hii industry it's either you go hard or you go home.
Lakini si ni industry yoyote yenye iko na competition.
Kila industry.
Yeah, I think industry zote ziko na competition.
So wewe tuseme hii mambo na music nini, uko na kitu kingine unafanya apart from music nini, production?
I have hobbies, but I'm planning to work towards making money from them in the future. Some of them.
Hobbies zako. Au sio?
Niko na Mi hufanya videography as a hobby once in a while. Ni kitu yenye soon nataka nianze kufanya professionally. Nilikuwa nikipiga picha, lakini I think that ningependa tu kuifanya as a hobby. Because na feel kuna watu wenye wako na time zaidi ya kufanya photography na wakaifanya better than me. Nani ukikuja kwa videography kidogo ndo na feel like videographers si wengi. So it's something I would like to get into and make some money from it.
Tatizo ni moja tu yani kwa videography na hiyo hii photography yote yani in general.
Tatizo ni moja.
Kupiga picha sawa.
Yeah.
Nitashika niko nile nipige mapicha vizuri. Tatizo ni pale kuketi sasa nyuma ya desk na kuanza kufanya retouch.
Kuedit.
Uanze kuedit. Ni stress nyingine.
Si ni kama kwa producer pia akikurekodi amaliza afanye mastering nini.
Lakini si umejaribu?
Sleepless nights yani.
Si unajaribu lakini.
Kujaribu jaribu kupo.
Sasa ni nini nakurudisha? Ni kuchoka ama like huna hiyo passion?
Passion ipo. The fact that sasa yani nafikiria sasa kukaa another 5 hours yani.
Yeah.
Na retouch picha ya mtu aonekane vizuri kushinda yeye mwenyewe. Una get that? Yeye mwenyewe atajua kwa hivi, lakini sasa kwa picha yani ikitokea yani anaonekana vizuri zaidi kuliko yeye mwenyewe. Ndio inanichokesha sana mimi.
Oh, ni kazi inachosha.
Sana. Sana yani. Yani ni sawa sana kwa tunaumba tena yani pale.
Kwani kuna kazi haichoshi, bro?
Kuna kazi haichokeshi, lakini
I think ukiwa na enough inspiration, hata hiyo kuchoka utaacha kujali.
No sio.
inanishangaza Peter anafanya mwili tu nayo. Na linakesha.
Enough inspiration, bro.
Enough inspiration. Yani ukuwe like yo, hey, hii kitu inanibamba. Utasahau hata hiyo story ya kuchoka.
Usi.
Utakuwa wafanya mpaka overtime.
Yaani uipende fresh hata.
Bela kuna kitu nahenza mino. So ni boundaries gani ume struggle kuweka in your workplace or in life tayari ambazo hazija ku affect your well-being?
Zenye nimeweka.
Wewe mwenyewe yani umejiwekea labda okay, apart, okay, tutoke kwa hii field ya work sasa. Life generally.
Oh yeah, in life generally.
So umesema everyone has a limit.
Yeah.
So apart from work, wewe ni zipi in life umeweka generally zenye mazee bro usifike hapa.
Usifike.
Wewe cheki we manzi usifike hapa. Fika hapa mimi na wewe ndio hivyo yani we call it a day.
Yeah. I think mimi kitu yenye na value most katika maisha yangu na ni both kwa art na to other things pia in general, my freedom. Mi sipendi kukontrolia.
Ndoa itakuwa ngumu hapa.
So sipendi like
Apata tabu na ndoa huyu.
sijapata tabu sana.
Ndo ishakuwa ngumu hapa.
Okay, like okay, nilipata shida shule sana kwa sababu unaona ukiwa mtoto it's hard ku take a stand kama mtu mzima, kwa sababu bado kuna watu wenye wana feel like huu ni mtoto, unasheki anasema nini, unasheki.
Ni kweli. Mbona anasema nini? Anatuambia nini? Hajafika popote.
So utaenda kuingia tu kwa mashida sana nini, utasumbua sana kama uko hivyo. Na hiyo mimi imenihapenia as a kid, nimesumbua sana hata mzazi wangu nimemsumbua. Like si ati tuko na issue, hatuna issue, tuko fresh, lakini kuna hiyo.
Lakini unataka tu freedom yani. Niacheni nifanye vitu vyangu kwangu kwangu.
So unapata like I struggled with it sana when I was a kid, na ilikuwa ikini stress because nilikuwa na feel like yo, mbona watu hawanisikii, unacheki.
Mbona nielewi ya.
Alafu si ati I'm asking a lot from them, I'm just asking them waachane na mimi.
Kitu kidogo tu.
Si ati nakwambia nifanye kitu fulani, wewe achana na mimi.
Sitaki unifanyie kitu.
Achana na mimi
Lakini unataka mtu anatatizika na vitu zenye unafanya, yani hiyo.
Asipengine anaona unafanya vitu wrong ndio maana.
Yaani kwa sababu wewe ni mtoto, wewe ni mtu mzima, so anajua kabisa hichi unafanya kitakuharibu hichi.
Ni ukweli. So growing up nikafika point nika understand wale wenye they were trying to do that for my own good, unacheki. Na pia nikalearn kuwaelimisha because I feel like Lazima at some point tuelimishe watu kukuhusu ndo mlive harmoniously, because you are learning about them ndo wewe uweze kuaccommodate.
Ni kweli.
So hao pia lazima wakujue vizuri, jieleze. So mimi nani mzazi wangu ilifika mahali ilibidi tu nimwambie mimi kitu fulani, wewe ukiniona nakosa, niache, unacheki?
Yeah.
Like ikikuja design fulani like yo inakaa mbaya zaidi, sawa niambie, but lakini usinisukumie ati lazima nifuate.
Not my mother.
Mimi by then nasikiza advice sana, and I like to let people know that sawa nimekusikia, unacheki? Lakini pia huwa nawajulisha watu nimekusikia, lakini mimi hapo hivyo kidogo mimi na in the future ukiniona nakifanya hivi nielewe ni kwa sababu hivi na hivi, nimeona risks zote, nimeona kuwa hiyo hii kitu ni mbaya kwenu lakini ni nzuri kwangu.
Hapo siwezi hapo. Nini?
So kuna hiyo pia, hiyo ndo kitu nilistruggle nayo kuonyesha watu I just don't want to be controlled. Watu wengine walikuwa wanaona like niko na ego,
Rude.
yeah, nishaambiwa I'm a snob. Unacheki, like mi huenda mahali I just sit and it's hard for mimi ku interact na watu ati ile like nijuane na watu nini nini, because I feel ina exert a lot of pressure on me. Unapata ukijuana na watu pia like they want you, oh VPG, tufanye hivi nini, unacheki. Alafu kuna watu they are not so understanding.
Na hata kukaa tu nyumbani utulie labda.
Anaona tu like yo uji amekalisha nini, unacheki, ama uji hatokei michongo nini. Imenifanya hadi mabeshte wanielewe wengine, lakini especially as a man, actually it's very important as a man ufike hiyo point ya kuwa yo you can say I just want to just do my thing. Saa zingine nataka kwa peke yangu, unacheki,
Yes. Nataka tu kuishi venye nataka yani.
hivyo.
Mtihani huo.
Ndo kuna mtu juzi kakajia aliniambia, anasema, oh, daily watu wananiambia jua kuishi na watu, jua kuishi na watu. Akasema sasa hii naona ni msiniambie tena nijue. Naona hao watu sasa ni wajue kuishi na mimi.
Wajue kuishi na mimi.
Si mimi tena nijue kuishi nao, ni wao
Inafaa hiyo
Ifike point sasa ujue kuishi na mimi yani.
sasa wajue kuishi na mimi bwana. Bala
Honest,
kabisa.
pia mimi nataka vitu vyangu viende vitu fulani, si mimi nijue kuishi na wao peke yao.
I think everybody has a life na inafai kuwa respected vile iko.
Yeah.
Yeah.
Kama hutaki kitu
Kuna watu they are trying to wanataka uishi kama venye wao wanataka hao.
Yeah.
Yaani wanaona wewe unaishi maisha yako kwako kwako, wanaona unaharibu.
naona unaharibu.
Kwa sababu yeye maybe kwake alimkosekea, kuna kitu alifanya, sasa anaona kwako itakuwa the same.
Hapo kwa kukosekea, alipitia certain traumas in life, akajua kwamba yo vitu zisipoenda in a scripted way zinakoseka. So I think ni ile understanding ya kwamba you cannot control everything, na hata kitu fulani ukikifanya vizuri kikwende poa, mtu mwingine atakifanya hivyo hivyo kisimwendee poa.
Yeah. Kisimwendee poa ni kweli.
Kwa hivyo watu ni understand tu kuna spectrum na people are different, people are born in different environments, na kile chenye unaamini kiko sawa, kiko sawa kwako. Kesho utaamka ujue kumbe nilikuwa sijui. Utaanza kuambia wale watu wote wenye yo uliwakashifu nini, like aiza mwanzee nilikuwa sijui. Unacheki? Ni ufikirie hivyo kwamba yo kesho utaamka upate kumbe wewe ndio ulikuwa uko wrong.
Kweli. Kumbe ndo ulikuwa wrong kabisa na maisha.
Tuko na pia relatives wako hivyo by the way. Wewe lazima tu yani akija lazima, kwa mfano kuna gathering nyumbani. Lazima yani njoo msalimie shangazi yako. Twende huku toka huku.
Yaani kitu amezoea kufanya kwao anakileta kwenu.
Sivyo huku ni kwetu huku. Mimi nitakuja ambia relative moja wewe tuzoeane.
Hivi ndo tunafanya kwetu, hivi mimi ndo nafanya kwangu kwangu, usije nifunza hapa kwangu.
Yeah.
Elewa. That's true.
Ni ile kuaccommodateana tu bado. Make sure the people around you are comfortable around you. Nacheki, like if they're not comfortable around you na they are not willing to move away, wewe jitoe.
Kweli.
Unacheki? Na wewe pia, are you comfortable around them? If you're not comfortable around them and you can't tell them so that wakusaidie ama wa change something that you don't like, something like that, basi wewe jitoe.
Unacheki? Don't live with people wenye they can't accommodate you. Hiyo ni mbaya.
Yeah. You have to accommodate each other.
Utaishi na stress.
Kama rafiki na yeah.
Utakuwa hauna raha, ndo unashikwa na pressure.
Kwa circle yenye unajua kabisa hapa wananitatiza na upo tu.
Na sasa how do you deal with such friends wenye wako aje? Wako manipulative? Like umemwambia, mimi mazee hapa siwezi fika. Alafu he goes out there aseme, "Ah, chana na Kenny bwana, yule Kenny yule mambo yake chai rangi yule.
Yeah.
Anajifanya pale lakini hamna lolote." Sana anaambia wengine, ana recruit wengine wakuchukie wewe.
Wakuheta.
How do you deal with such people? Maana wapo kwa hii industry wapo ukweli kabisa.
I think there is no, hakuna single solution for that. Kwa sababu hiyo habit, mi nilikuwa na tabia ya kuavoid watu. Like, nasema, ah, ameongea, sawa, itafanya, kwani si ni maneno tu. Watu wakiniona pale nini waseme, yo, Ken alifanya hivi, inanidu nini. But nikakuja nikarealize, you are giving out power kwa mtu mwenye hana your best interest.
Hakuna.
Unacheki? So nikarealize, okay, naweza enda pale mi niseme, yo, huu si ukweli, si ndio? Lakini pia wale watu watachagua wao kama wataniamini ama hawataniamini, si ndio?
Kweli.
So nikasema nini? I'll just take it one step at a time. First of all, this person hana interest nzuri kwangu, si ndio? I will avoid them. Sawa. Sitampatia access to my life. Hakuna kitu yote itakuwa anaweza, akona like exclusive information ya kuwa anaweza itumia against me. If I encounter someone hapo hivyo akona nia mbaya, si ndio? Nipate yo, basi akona issue na mimi, nimuulize, aniambie, yo, nilisikia hivi na hivi. Si nitamwambia si hivyo.
Sivyo.
Asiponiamini nimepoteza nini? Hakuna kitu nimepoteza. Akiniamini si fresh, nimenani, urafiki umedumu. Yule mtu hajaniharibia. It is not the same as not speaking, because if you don't speak, haujawapatia hata wale watu wenye wameambiwa ile bad information about you chance ya kusikia hiyo nani.
Your side.
So wewe utaishi na yo, watu wananiongelea vibaya huko, lakini wewe umejaribu kuambia, umewaeleza kwa yo, like mimi siko hivyo. Like jaribu kuambia kwanza, like yo, hii si ukweli, if it is possible. Jaribu, because there are some relationships zenye ziko na a lot of value. Unacheki, utapotezea tu hivyo, but you are losing a lot. Ujue mtu maybe angekuja kufungulia njia. I'm not asking you ati uende ukakue desperate, uanze ku please watu ati nini. It's not the same, by the way.
Yeah.
It is just standing on business. Unacheki? Standing for yourself, not letting other people speak for you.
Yeah, correct.
Unacheki? So wewe unaweza avoid hawa watu as much as you can, but ukisikia mtu anakuongelea mbaya mbele yako, utanyamaza? Usinyamaze, uko na mdomo pia wewe.
Ongea.
Mwambie, unacheki, if it can be settled in a civilized way, huu ni mtu mwenye anaweza kusikiza, utajua hapo. If this person is completely trash, pia utajua hapo hapo and utalearn kumavoid pia.
Na kama tunaweza settle na ngumi, tu settle na ngumi. Mimi ninakupiga, bro.
Kama ugomvi unaweza kuwa settle na vurugu, tulete vurugu.
Kama vitu vinataka vurugu kusolviwa, tunaweka vurugu bwana.
Bwana. Kama ni vurugu tuweke vurugu bwana.
Usilete amani kwa vitu ambavyo vinahitaji vurugu kusettliwa.
Mbona mpigane?
Ah, nakupiga bro.
Lakini ni maneno bra, hayana nguvu.
Ah, sometimes words have power.
They have as much power as you let, like ile power yenye utampatia mtu ndo ataitumia against you, unajua hivyo.
Some, yeah, they do have power.
The minute una cross ile line ya kwa yo, huyu mtu umekuwa ukimrekebisha na mkono,
Na maneno.
na maneno, lakini umepita ile limit mkapigana, basi si itakuwa ni hivyo, mtakuja muongee tena.
Hakuna, itakuwa hiyo ni either ile relationship iharibike ama hiyo ikiwa wamrekebisha mgote.
Fresh.
Unacheki, manake asikii maneno tena, si ndio?
Mimi
Utaishi life ya kupigana tu wewe.
relationship iharibike fresh. Si lazima tuko mabeshte.
Heri iharibike, si ndio?
Si lazima tuko mabeshte. Mimi nakupiga iharibike hiyo story.
Sina zaribika tu bila hizo ngumi.
Si haribike tu.
Iharibike tu ngumi.
Kuna kupigwa pia.
Ndio next time ukiona unajua kuna kupigwa ndio, lakini narauka.
Alafu akupige.
Unaona bro, kupata point tatu ni rahisi sana. Narauka nikupige. Nikupiga mahali ambapo wewe huwezi lipiza. Nishachukua point 3 nimeenda nyumbani.
Shida anaweza kupangia tena mwanangu.
Sasa wajua nini?
Sasa si hapo mimi najipanga.
Like, shida ni nini? The more una grow up ndo vitu zenye unaogopa zinakuwa nyingi. Unaweza kuwa unaweza mpiga yule mtu lakini unaogopa sasa yo, naweza mpiga yule mtu ashikwe na kifafa. Unacheki?
Kumbe anacho tu.
Unaona? Sasa kuna hizo. Sasa kama mtu mzima si kama mtoto. Unajua wale watoto ilikuwa tayari yo mkinani hasira. Lakini kama mtu mzima una mawazo mengi. Yo, saa huyu mjamani aweze kumpiga, ashikwe na kifafa. Ama
Anguke.
Kumbe anataka kitu.
asubuhi nibishiwe na mwera, nisingiziwe kwa jamani nilimuua. Na labda nilimpiga lakini akaenda kufa mwenyewe huko.
Akaenda kufa mwenyewe huko.
Unaelewa? Kuna vitu vingi. Sasa kama unafikiria sana, yani hata kupigana inakustress.
Utaiacha, eh. Unaweza jisikia kabisa umpige alafu kacheki Instagram.
Vyote vya binadamu bwana. Jela wanaenda watu kule, hatuende waende wanyama. Hakupiga bro.
Jimmy, mbona unaongea sana na wenzani bro? Yaani kinaongea na kupiga bro, kama anaweza.
Basi nachukua jiwe nikupure nalo.
Na wewe uko faster sana na mawe.
We.
Jimmy ako haraka sana.
Tunazingatia point.
Bora si wewe unaumia.
Tunazingatia point. Bora si mimi nimeumia na kupura na jiwe. Sipendi upuzi mimi na marafiki ambao wako feki huko alafu unawaambia wanajisikia tu vile wanafanya. Anyways, msinione hivyo, mimi siko violent bwana. Mimi sijui kupigana kabisa. Mdomo tu, nitakuchamba mdomo, lakini kupigana hapana. Not me, not James.
Hapo ni ukweli.
Unajua, growing up nilikuwa naona okay, kulikuwa na hii trend. I don't know if it is true or not. Anyway, it is a stereotype ya kwamba Waswazi wao wanaongea sana na wale wa mama Waswazi nini. But then mimi I like their culture kwa sababu gani? Wanaambiana, unacheki, utapata wanateteshana kila siku, lakini watu wanaishi vizuri.
Wachambana wenyewe.
Kwa sababu wewe niambie, kando na ile kuteteshana, wao kuna nini kinafanyika pale?
Hakuna kitu kingine.
Si watu bado wanaishi tu vizuri.
Anaishi tu.
Wako nyumba moja kabisa.
Na utapata wanashughulikiana, wanapika, wanakula pamoja, vitu life inasonga.
Kila anachambana vibaya sana.
Unacheki? Ni kuambiana tu, kwani mdomo tulipewa tufanye nini?
Ukikosea unapewa ukweli, tunaendelea.
So ni wewe ujue what type of a person you are. Kuna watu wenye hawawezani na maneno. So wewe like unamwambia mtu kama huwezani na hiyo huu ni mtu wa kutetateta, naona amezidi, unampatia distance. That is another form of boundary pia. Lakini kama wewe unawezana nao sawa, mimi na support, it's better than violence.
Sikia.
Violence is better. Kitu ambayo si support violence ni kwa ndoa peke yake. Hapo tu ndo si support violence.
Kwa ndoa.
Kwa ndoa peke yake. Usipige, don't beat them.
Ingia ile sikutambua, nipige, nipige, nipige.
Nipige. Kama ni mwanaume sana.
Nipige. Ndio utajua kama una support au support.
Inahitaji uvumilivu ingine ya hali ya juu. Kwa sababu
Sana.
Ati sana. Hiyo imetoka pole pole lakini very honest.
Ulikuwa unaidigest.
Mwanaume kuvumilia lakini.
Unaona kuvumilia huku kwa hii nyingine unafaa uvumilie tu. Maana anakufikisha mahali. Eish.
So what are the challenges zenye umepitia kubalance career na personal life?
Amefanya nini?
Challenges. Mostly, okay, kuna hiyo part ya control. Like kuna hiyo part ya control, kuna expectations. Na expectations bado ndo zinaleta hiyo control. But I I think expectations ni kitu dangerous sana kwa mtu, kwa sababu zinafanya watu wengi sana wanaishi life yenye si yao. Mtu ameishi akijua ku please watu like his whole life, 'cause toka ukiwa mtoto usipofanya hivyo unachapwa. Usipo, like there are very hard consequences for your actions, unacheki, ambayo I feel watoto wadogo hawafai kuwekea hard consequences because they are still in the development stages.
Yeah.
Ni watu wenye ndo wana learn personalities zao, so ukiwawekea hard consequences inawapatia trauma.
Wana learn life inaendaje. Wengine wananyimwa hadi chakula utotoni.
Mtu anakosea ananyimwa chakula, so anajua like yo, nisipokuwa mtu mwenye sifikishi expectations za watu, there will be hard consequences, naweza futwa kazi, naweza nini. So kitu yenye nimestruggle nao ni hapo kwa, well, I used to struggle with it, na ni kitu nilistruggle nao kwa muda mrefu yokuwa na feel kuna expectations. My parents wana expect nipate grades poa, nikimaliza shule nipate kazi fiti, nikipata kazi fiti nilipwe do nzuri, unacheki, nikipata do nzuri nipate dem poa, nioe, ni nani, nikuwe na watoto, unacheki.
Uoe.
Na I think hiyo inakuja na zile vitu zenye pia hao waliwish wafanye wakiwa watoto. Kuna vitu zenye pia hao hawakuweza kuzifanya na wanatamani, mimi.
Wakuone unazifanya. Ni kweli.
Yeah. So ameivalue sana ile kitu, manake yo ali spend most of his or her life akitry kuiachieve na hakuwa iachieve. So kila kitu unajua ameshinda akifukuza, anashangaa mbona mtoto wangu hiki kitu hakifukuzi kama mimi. Unacheki kitu ni muhimu hajui, unacheki.
Ni muhimu kwako mzazi bwana.
Ni ukweli mazee. Ni ukweli.
Like, lakini wewe bana unacheki, kwani mimi naenda studio pale napiga picha zangu freshi, napata elfu zangu kadhaa, naweza nunua chakula, nimelipa rent, nimelipia wifi, nimelipia Netflix, ni nani, weekend naweza enda toa demu wangu out, twende date, si ndio?
Ukweli kabisa. Narudi home. Safi.
You are comfortable, unacheki. Nikwambie hata ukikufa leo, nani, kuna kitu chenye umekosa? Hakuna kitu chenye umekosa with that life. Ni expectation. Hata usipo, unaona nini? Hii by then ni kitu yenye I've had to yani advise some of my friends constantly, and by the hata mimi huchukia hiyo kuwa I have to constantly be telling my friends, kuwa remind to like, yo manze, hapa hivi unajiwekea unnecessary pressure. I hate that habit kuwa yo I have to tell them, but still I can't stop myself because na feel like, yo, you could be happy, bro. Unajistress, unacheki, unajistress kwa sababu gani? Umeona watu wengine wako na magari, si ndio? Wewe pia una struggle, nataka nipate gari. Why not enjoy your life as you're also working to get that car? I'm not telling you to enjoy your life and forget about that car. Enjoy your life sahi, unacheki. Asubuhi tembea, enda kazini, unacheki. Feel good, feel fresh, unacheki. Sikiza mziki wako kwa headphone, enjoy that process, unacheki. Piga picha nzuri nini, onyesha watu, mi napiga picha fiti. Una feel poa, unaenda home, unakula, una watch Netflix pale, una enjoy movie. You are living a life, bro. What else do you need? You are happy, unacheki. Hiyo Range unanunua ukuwe happy, unacheki. Ukinunua Range ukuwe na raha, na ukinunua baiskeli na ile baiskeli inakupatia raha vile vile. Kuna kitu chengine chenye like niambie hapo kuna nini yenye wewe na kublind sana ati uone yule mwenye Range ako better? Sio uko na raha, yeye ako na raha. Ama wewe unataka kuniambia ile raha yako haitoshi? Waweza chukua ile raha yake uiweke kwa kichwa chako usikie raha zaidi.
Uchanganye raha zote.
Si raha ni raha.
Tatizo sasa raha zingine zinategemea watu wengine, unajua.
Raha ni raha. Raha ni raha, Jimmy. Yaani hapa raha ni raha. Enjoy what you have, man.
Ndio sikatai raha ni raha, lakini sasa
Raha ni raha.
Enjoy, man.
ona saizi generation ya saizi raha zao zimetegemea vitu vingine, unaona?
Hiyo ndo shida sasa.
Hiyo ndo
Sasa ni mindset. Ni mindset. Nikuulize, yule ukirudi, let's say ma 1600s huko, urudi huko uende ukapatie mtu baiskeli huko, si ndio? Like wakati huo watu walikuwa wakikimbia, bro, unacheki mtu anakimbia, sijui ama ni ukweli ama alikuwa akijog jog, lakini nilikuwa naambiwa walikuwa wanakimbia mbio, unacheki.
na ni raha hiyo.
Mtu anaenda mpaka Malindi, unaambiwa ni story, mi sijui, lakini tulikuwa tukiambiwa hivyo, si ndio?
Walikuwa wanaenda Malindi.
Mshazisikia. Those people, umpatie baiskeli, yule mtu atakuwa na raha vibaya kushinda ule wa leo mwenye ako na baiskeli hapa, si ndio? Ni kwa sababu gani?
Kweli.
Kwa sababu ule mtu hajui kuhusu Range Rover, si ndio? Kwa hivyo ni mindset, ni kile kitu chenye umewekwa kwa akili yako. That Range Rover iko na value ya 8 million kwa sababu umeambiwa iko na value ya 8 million. Not because that ile value ni real. Unacheki, iko real kwa sababu gani? Yale si ni makaratasi. Yale makaratasi niambie ukiachoma hapa, unacheki, unaweza fanya kitu gani chengine? Unaweza kale makaratasi hapa hivi uyakule? Hauwezi kuyakula. History of nani, money used to be banked na nani, na gold. To be backed, used to be backed na gold, si ndio? Basically it's a long story, but long story short, it used to be backed na gold. Ulikuwa unapeleka gold zako bank, unapewa receipt. Unacheki ile receipt, ukienda pale bank ukipeana, unapewa gold zako. People used to deal with barter trade, si ndio? Sai kuna gold kwa banks. Nenda kafanya research, there is not enough gold to cover for all the money around. Unacheki? So this money is worthless. It is all in your brain. Tumekuwa conditioned kuna ile pesa iko na value. Unacheki? Ile Range Rover pale, watoto wadogo wanatumiwa kumine minerals zenye zinasaidia kuzitengeneza, iPhones, everything, these cameras, kila kitu, the mics, minerals zenye zinasaidia kutengeneza hizo macircuits, the motherboards. Watoto wadogo wanafanyiwa child labor huko Congo, nini, whatever, everywhere. Unacheki? So ile value yenye unaweka pale ni value yenye inafanya mtoto mwingine kule, kwa sababu wewe umenunua kile kitu, umekipatia value ya 8 million, because if they place that value ya 8 million na sote tukatae kununua, unacheki, tuseme hatununui hii kitu, wale watoto, ile child labor kule inaacha kufanyika. Unacheki? So we are living luxurious life at the cost of human labor, human blood, because some of them die. Unacheki? At the cost of human blood, not money. Unacheki? Ile pesa ni kitu tu kimewekwa hapa, mapicha tu. Unacheki? So me, I believe unaweza live life yako very humble and you are happy. Unacheki? Toa tu hii ujinga yenye tumewekewa na mzungu kwa kichwa. Wallahi, popote pale ulipo unaweza ishi fresh. Unaweza kuwa asubuhi unaamka, unachimba mihogo pale, unachemsha, unakula na uko na raha.
Enjoy.
Enjoy.
Yaani ni enjoy tu ile maisha uko nayo tu bro.
Enjoy.
Ukienda kule mbele unafuata ndoto zako polepole, lakini kwenye uko enjoy.
Enjoy.
Enjoy maisha.
Enjoy your life.
Shida sisi sasa hatu enjoy kwenye tuko, tuna stress kana kule mbele. Twadhani kule mbele ndo tuta enjoy.
Ndio tutapata maisha mazuri kule.
Kabisa.
Kule mbele unafika unapata mazuri, unakuwa busy, huenjoy tena.
Sasa huku sasa una struggle hata uenjoy unakufa tayari.
Yeah.
Unaona sasa. So na dedi huko una enjoy hata hiyo life yenye ulikuwa umepewa.
Mbaya sana.
Unajua hata uko hai tayari ni utajiri tosha.
Wallahi.
Ukweli, hiyo nao point hiyo.
Sasa enjoy.
Mbona unaniangalia sana? Mimi na enjoy life bwana.
Kuna kitu ameona kwako.
Ananiingilia sana.
Labda umuulize fresh yako kweli.
Itabidi offset nimuulize.
We toka hapa na word enjoy.
I am enjoying my life jamani.
Yes, kabisa.
Mimi na enjoy life yangu. So tukitaka kupata socials zako zinasemaje?
Kenkurt tu currently I'm working on kusafisha social zangu kidogo. Like si ati kuna vitu mbaya, like kuziconsolidate in terms of kuhakikisha zote ziko organized. Ukiingia Facebook unapata na account yangu iko organized, everything is in one place. YouTube, everything is in one place. Insta, hivo. Just that. So ukisearch tu Kenkurt Official utanipata most of the time.
Okay, YouTube wapi, kila pahali ni Kenkurt.
Kenkurt. Kenkurt.
One more thing.
Yes.
Kazi yako kubwa imekuwa gani so far in production?
In production.
Maana kuna ile unasema hapa nimeangukia hii gig yenye nimeangukia ni kubwa.
Oh, gigs. In term, okay, see value in terms of pesa, if that's what you're asking. Mimi huwa sizi value hivyo.
Not pesa.
Ile kubwa kabisa yenye ilinisaidia hadi mimi mwenyewe kugrow Kuna mshikaji anaitwa Wizi. Okay, anaitwa Wisdom Kidome. But watu namuita Wizi. Ni producer kitambo sana. Alikuwa Crack Sound, alikuwa one of the founders wa Crack Sound.
Hapo kwa J Crack.
But alitoka kitambo sana. So nishaienda kwake nikafanya kazi na yeye, nikakaa huko kwa muda tukifanya kazi. Na zile kazi zilinisaidia kugrow sana, like nililearn a lot from that guy. So hiyo ndo ilikuwa yani naweza sema the biggest collection of work I have done and also with the most value at the same time. Yeah.
So now una reside hapa Kilifi?
Yes, niko Kilifi sahi.
Okay. Nauliza hivyo kwa sababu kuna rapper fulani pale anatafuta producer labda.
Huyo rapa wako usimpeleke.
No.
Ataanza kusumbua, apelekwe kwa waimbaji afunzwe mwanzo.
Wacha leo tumsikie kwanza.
Kuna marapa anaforce nyinyi. Kuna marapa anaforce.
Huyo anaforce sana.
Yaani okay, mimi si rapa lakini namsikiza nasema, ah bro. Hao ni mwasikiza lakini sawa tu. Wewe acha tuenda tu ama enda uimbe tarabu.
Hivi si poa bwana. So si bro, mazee tunashukuru kwa kuja. Thank you so much for joining us, mazee.
Nami nashukuru pia.
This is Tukutane mazee. Hapa ndo tuko tunapiga story hivi kila Monday.
No, okay.
Yeah.
Okay. Yeah, it's been nice kukua hapa pia, mimi nimeenjoy ku have a conversation na nyote.
Asante.
No.
So guys, you are going. See you next Friday.
Bye.
Bye.